Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, Jamal April sio jina geni kwako kama ni mfuatiliaji mzuri wa simulizi kutoka Wasafi Media kwa ujumla, na leo niko naye hapa kwa sababu ana EP ya simulizi yake imepewa jina la Nyoka na utafahamu mengi kutoka kwake. Niko Wasafi Media HQ, nimekaa na Jamal April. Wengi wanakufahamu kama Jamal April, lakini mimi nakufahamu kama Jamal Mustafa. Ningependa kufahamu na kwa faida ya watazamaji pia, April ilikuwaje kwaje na kwa nini tukabadilika kutoka kwenye Jamal Mustafa mpaka Jamal April?
Okay, sawa. April ndio mwezi ambao mimi nimezaliwa. Nimezaliwa April 20. Lakini pia kwa wazungu hasa wa Marekani wako watu ambao April ni jina lao kabisa kama jina la binadamu. Ila kwa hiyo niliona kwamba mwanadamu anaweza akalitumia kama jina lake. Halafu baadaye kwenye kusoma soma nikaja kugundua matukio mengi, baadhi ya matukio mengi makubwa yametokea katika mwezi April. Kwa mfano, mimi nimezaliwa tarehe 1 na Adolf Hitler, naye kazaliwa April 20. Titanic ilizama mwezi April, si umenielewa? Na mambo mengine mengi makubwa makubwa katika historia yametokea mwezi wa April. And then nikaona si mwezi ambao unakuwaga wa kawaida. Una mambo mengi ndani yake ambayo ni makubwa. Ikiwemo personally mimi mwenyewe nachukulia kuzaliwa katika mwezi huo kama bahati ama miongoni mwa mambo makubwa kwangu mimi katika maisha yangu, kwa kila mtu huwa ana celebrate birthday yake kama kitu kikubwa katika maisha yake. Kwa hivyo hiyo ndio ikawa reason ya mimi sasa kuanza kulitumia jina la April. Naona nikijiwekea ukaribu na huu mwezi naweza kaachieve vitu vingine vikubwa zaidi duniani katika historia.
Kuwa deep kwenye masuala ya simulizi ndo kulikufanya pia ukabadilisha jina, kwa sababu mimi naamini April umetoka nayo tangu ukiwa mtoto na ulikuwa unafahamu kwamba umezaliwa mwezi huu, lakini kwa nini ulikuja kubadilisha kuwa mkubwa sasa?
Sikumbuki vizuri ilikuwa ni lini hasa nilipoamua kuanza kulitumia hili jina, na kwa bahati mbaya sikumbuki hata ilikuwa ni wakati wa nimeanza kufanya the storybook ama la, kwa sababu pia kwa bahati nzuri mimi nimeanza kupenda kufuatilia vitu kwa kina in details zamani, kabla hata sijaanza kuwa na ndoto ya kufanya storybook. Nilikuwa nikikifahamu kitu nataka nikifahamu kwa undani wake, yani nisio nikijue tu juu juu. Kwa hiyo hiyo ilinitengenezea mazingira ya kuwa mtu ambaye napenda kusoma na kujua mambo, na hata hapo nikaanza kuvutiwa na jina la April. Yeah.
Kama cheo cha Operation Manager Wasafi Media kimekuwa kikikubana sana wewe kuweza kufanya majukumu yako mengine, kwa sababu tunaamini kwenye taasisi kubwa viongozi waga wanabakia kwenye nafasi ya uongozi na sio kufanya pia majukumu mengine. Iko hivyo kwa Jamal pia?
Ni changamoto sana kumudu vyote viwili, lakini sisemi kwamba imekuwa ikinibana, ila nimekuwa kwenye mazingira ya kazi ambayo kupata muda wa kupumzika ni ngumu, au kupata muda ambao unafanya tu dedication kwenye jambo moja, kwenye kazi moja ni ngumu, kwa sababu kwa nature ya majukumu yangu mimi, niwe ndani ya ofisi nisiwe ndani ya ofisi, mara nyingi napokea simu ambazo zinakutoa kwenye muda au zinakupa pressure, zinakupa stress. Alafu kutengeneza simulizi hizi unahitaji utulie, ufocus, uandike. Sasa unahitaji mood yako iwe nzuri. Lakini kila wakati ambapo nitakuwa naandika storybook lazima kuna jambo litatokea ambalo litakuwa linanitoa kwenye mchezo. Lakini kila unapofanya kitu huwa unazoea. Kwa sasa hivi imefikia stage naweza kumudu kuhandle zile pressure, alafu nikaendelea kufanya kazi yangu vizuri. Japo napata challenge wakati mwingine. Zamani nilikuwa natumia muda mwingi sana kuandaa kitu na kufanya mashambulizi kweli kweli. Sasa hivi kidogo napata challenge, sometimes naweza nikawa na wazo kubwa sana alafu nikakosa muda wa kwenda kulifanya, nikajikuta nalazimika kwamba da, okay basi poa, acha tufanye tu hivi katika level ambayo mi kwangu naita kawaida, japo wenzangu wengine wanaonaga kama ni hapo fresh umeua, lakini kwangu mimi naonaga pale ningekuwa sina haya majukumu mengine ningeweza kufanikisha zaidi ya hivi.
Au ni majukumu tu ya ndani ya kazi na simu za hapa na pale kutokana na kazi ambayo unaifanya? Vipi unahendoje mihemko ya wale ambao unawapa storybook na ukakaa muda fulani hivi bila kuwapa kitu?
Hiyo na kwa sababu najua comments zinakuja nyingi sana kwako kwamba tunataka Storybook iko wapi, au ndio imekufa au nini.
Sasa wale jamaa ni familia unajua. Na familia siku zote kuna mazuri yatasemwa na utasifiwa, na ukisifiwa unafurahi, unapokea. Na kuna wakati utakosolewa na utasemwa kwa mabaya saa nyingine. Sasa inabidi upokee pia na hayo yanapokuja. Na kuna msemo niliwahi kusoma mahali nasema learn to master to remain calm. Ikitokea umepewa vitu vya kukushtua au vya kukuumiza au vya kukufurahisha sana, jifunze kukipokea alafu kutulia kwanza kabla ya kufanya chochote unachotaka kukifanya. Kwa hiyo mimi hata nikisoma comment mbaya, nikipata comment mbaya kutoka kwa watu kwamba kwa nini umekaa kimya, this is so unprofessional. Sio kwamba sioni, naona watu wanavyosema kwamba hii sio professional kabisa, kwa nini umekaa kimya tu ghafla, kwa nini imekuwa hivi na vile. Lakini for them I have to tell them kwamba wanapaswa kujua kazi yangu mimi mara nyingine nasema vitu ambavyo kuna baadhi ya watu walipojaribu kuvisema viliwaletea madhara makubwa katika maisha yao. Sasa to me pia kuna baadhi ya mapito nayapitia siwezi kusema kwamba bana hapa inakuwa hivi, inakuwa vile, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Kwa sometimes silence yangu pia inabidi nao, ukimya wangu pia inabidi nao pia wauelewe kwamba hapa ni miongoni mwa nyakati ambazo huyu mzee inabidi awe kimya. Alafu baadaye tukirudi tunaamka tena. Yeah.
Kwa faida ya mtazamaji na wale ambao wanaifuatilia Storybook since day one inaanza kupitia Wasafi, huwa inakuchukua muda gani kuandaa story moja na nini na nini hasa ambavyo unavizingatia hasa kwa faida ya mtazamaji?
Kwa sababu napenda kusoma, nashindwa kujua muda wa makadirio sahihi na utumia muda gani kukamilisha story moja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mfano sasa hivi mimi sijawahi kufanya simulizi ya Barack Obama kwa mfano, au sijawahi kusimulia kuhusiana na labda Mwalimu Nyerere, sijui. Kuna baadhi ya vitu sijawahi kusimulia, lakini trust me, nawasoma kila siku. Leo nitasoma kuhusu Obama, kesho nitasoma kuhusu Nyerere, kesho kutwa nitasoma kuhusu Donald Trump na watu wengine wengi ama matukio mengine mengi makubwa ambayo sijawahi kuyasimulia. Sasa siku inatokeaga tu mood kwamba leo ngoja nifanye simulizi inahusiana na mtu fulani. Kwa pale naanza kukusanya kwanza yale ambayo nimeshasoma muda mrefu, ambao hata saa nyingine sijui nimetumia labda mwezi au miezi au mwaka. Saa nyingine nakuwa sifahamu kwa sababu nakuwa tayari nilishasoma tangu zamani. Kwa kuna muda wa compilation, labda niseme muda wa kukusanya material. Ule muda wa kukusanya material ndo mara nyingine unakuwaga mara nyingi inakuwa ndani ya siku 3 mpaka wiki. Nikishaanza kuchukua sasa kwenye vyanzo vyangu, nikifungua mafaili yote ya vile ambavyo nishawahi kuvipitia ili kuikamilisha sasa simulizi. Pale naweza nikachukua ndani ya siku 3 mpaka wiki. Japo kuna simulizi zingine zinakuwaga nyepesi. Kwa mfano, mi tangu niko mdogo shabiki mkubwa sana wa Michael Jackson, shabiki mkubwa sana wa Lil Wayne. Sasa hizi simulizi zao japokuwa ni ndefu sana, lakini nimeziandika ndani ya siku moja mbili. Yaani kwa sababu najua kazaliwa lini, kaishi wapi, kakulia vipi, baba yake alikuwa nani, kawaje, wakafanya nini. Ila kwa vile kichwa cha mwanadamu kinasahau, mara nyingine hakitunzi kumbukumbu kama kompyuta. Kwa hiyo inabidi proof check, upitie kuhakikisha data zako kwamba yeye ni kweli niliposema amezaliwa Texas, ni kweli, ni kweli alizaliwa tarehe 10, ni kweli hivi, ni kweli alitoa albamu ya kwanza wakati ana miaka 11. Pale inabidi sasa upitie kuhakikisha kama ni kweli. Kwa hiyo inaweza ikachukua saa nyingine hata siku moja tu kukamilisha baadhi ya simulizi ambazo naziona ni nyepesi au zipo karibu sana na mimi kiasi kwamba taarifa zake ninazo kichwani nyingi. Yeah.
Kumekuwa kuna simulizi za kusikitisha, za kuhuzunisha, za kutisha pia. Moja kati ya simulizi ambayo hata Jamal mwenyewe pia alikuwa na hofu ni simulizi ya Freemason. Na kwenye simulizi pia kulisikika kama huenda nikatafutwa na vitu vingine kama hivyo, kama ulikuwa unahofia. Vimewahi kutokea vitu kama hivyo kwenye maisha ya reality, yani maisha yako ya kawaida, kwa kukutana na vile vitu ambavyo umewahi kuvisimulia na mwenyewe ukaogopa? Ni kipi labda kimewahi kukutokea?
Baadhi ya vitu siwezi kusema, lakini mara nyingi hata yani mara nyingi kumewahi kuwa na tishio la maisha inakuwa, niseme labda.
Ile imewahi kutokea.
And at some point baadhi ya watu ambao unakuwa umeingia kwenye tofauti nao wakati huo sio watu ambao wanazungumza, wenyewe wako kimya, ila you know them kwamba yule ikitokea nimefanya kitu ambacho hajakipenda inaweza ikatokea hivi. And sometimes bahati mbaya inatokea, naweza nikafanya kitu ambacho mimi hata lengo langu halikuwa kusema kitu, labda kusema Philbert ni mzinguaji, lakini kwa bahati mbaya wanaoisikia ile kitu wakaipa tafsiri kwamba hapa aliamua kukuattack wewe, and then inaleta shida na nini. So mara nyingi huwa zinatokea, na at some point paka kuna muda unaona like kuna muda inakaa kama hapa sasa itakuwaje, iko hivyo. Lakini bahati mbaya siwezi kusema ni kitu gani kimetokea au ni nani au kitu gani kimetokea or whatsoever.
Huwezi kutoa kodi. Fungulie kidogo.
I don't know man, lakini I don't know man, but I know katika hii interview na naweza nikasema kitu ambacho inaweza baadaye ikaja ikawa ni miongoni mwa rare interviews. Yani unajua siku za binadamu hazikawii kuisha. At some point inawezekana siku ikitokea nimelala, watu wakaja wakapitia interview and then wakaona, I think it's gonna be a bullet or a heart attack. That's only what I can say. Nikilala siku, I think it's gonna be a bullet or a heart attack.
Okay. Sawa. Hongera sana kwa ukimya ulikuwa mrefu, lakini tumekuja na Nyoka EP, simulizi 5 kwa wakati mmoja, na naamini pia zitaachiwa kwa wakati mmoja. Kwa nini Nyoka? Kwa nini umeamua kurudi na taswira ya Nyoka? Kwa nini EP ya simulizi? Kwa nini simulizi 5?
Kwanza nyoka, mi tangu nilikuwa mdogo phobia yangu, miongoni mwa vitu ambavyo ninauoga navyo sana ilikuwa ni nyoka. Kwa baadaye nikawa na uchu wa udadisi wa kutaka kumfahamu vizuri nyoka. Sasa niliposoma mambo mengi kuhusu nyoka nikapata contradictions. Mwanzo kabisa, unajua nyoka ndio kiumbe wa kwanza kutenda dhambi. You know? Yeah. Though kuna viumbe wengine walishatangulia, maana kuna baadhi ya maandiko ya dini yanasema kabla ya kuwepo binadamu duniani waliishi majini ambao wao walizingua wakafanya dhambi nyingi sana, ndo Mungu akawaangamiza. And then mmoja katika wao mtoto ambaye ndo akachukuliwa akapelekwa kuishi na malaika, ndiye ambaye baadaye akaja akawa shetani, ibilisi na nini. Kwa hiyo ninavyosema ni kiumbe wa kwanza kutenda dhambi kwa sababu namconsider yule ibilisi. Si umenielewa? Lakini alipotokea wale Adam na Hawa, hakuamua kutokea kama simba au kama tembo, basi ngoja nitokee kama mnyama fulani mkubwa zaidi niwe na mamlaka. No, au mnyama fulani mkali zaidi niwe, akatokea kama nyoka. There is a reason kwa nini alitokea kama nyoka. Which pia watu, yani kuna sababu kwa nini alitokea kama nyoka.
Shawishi labda.
Kwa pale kwanza alipotokea akaja kama nyoka, ilikuwa ni shughuli, lakini kuna sababu Mungu kwa nini alifanya iwe hivyo. Ila huyo huyo nyoka kwenye baadhi ya maandiko ya dini ukiwa wanasema, mfano kwa mimi Muislamu, ukifa ukienda kaburini, kama ulikuwa husali, kila inapopigwa adhana muda wa sala, anakuja atakugonga nyoka kila inapopigwa adhana. Kwa hiyo na huku tena kaburini kapewa mchongo mwingine baada ya mchongo ule wa peponi wa kwanza. Huku tena kapewa mchongo mwingine. Kwa nini? Kwa nini jamaa anapata tenda nyingi sana za? Lakini ukija kutazama toka maisha mengine ya kawaida ya kibinadamu, mabox mengi ya dawa ama nembo nyingi za hospitali zina alama ya nyoka. Kwa nini awe ni alama pia ya tiba? Sijui umenielewa. So ndani yake kwa ufupi unaweza kuona kwamba kuna elimu kubwa ndani ya huyu kiumbe. Fid Q na mstari wake mmoja anasema, natamani ningeumbwa nyoka, ningeavua magamba milele nisingezeeka. Hip hop ingeendelea kutamba. Nyoka ni miongoni mwa viumbe ambao kuzeeka kwao ni ngumu pia kuonekana mbele za watu. Lakini sijui kwa sababu gani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafanyi vitu kwa makosa, aliwaweka nyoka walikuwa viziwi. Si umenielewa? Wako hivyo, wanapumua kwa ulimi. Yaani ni viumbe ambao kidogo unajua wana vitu vingi vya tofauti. Sasa hivi vitu vyote vyenye utofauti Vyenye siri kubwa ndani yake isiyojulikana. Ndio katika namna moja ama nyingine mimi napenda kujitambulisha hivyo mbele za watu. Kila mara napokutana watu wananiuliza unapata wapi kujua hivi vitu vyote? And hiyo ndo strength yangu mimi sasa. Na watu ninapokutana nao mara nyingine kila siku wananiona mpya, hawanichoki. Kila simulizi na release bado watu wanaendelea kupenda. Na nadhani sasa hivi tuna mwaka kama watatu au wanne kwenye Storybook. Watatu au wanne, and still tunafanya vizuri, kila siku tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kama kila siku navua magamba naendelea kuondoka, lakini naendelea kuondoka katika namna ambayo sitabiriki. Wazungu wana msemo, as you become predictable you become vulnerable. Ukiruhusu kuwa unatabirika mara kwa mara ni rahisi watu kukudhuru. Kama hapa wanajua Philbert atarudi saa 11 na atapita barabara hii, ataingia hapa. Kesho wakitaka kukudhuru wanakuangusha kwa wepesi sana. So hutakiwi kuwa mtu ambaye unatabirika, kuzoeleka, kueleweka, watu wakajua unataka kuwa vipi. Lakini umeuliza ni kwa nini zinakuwa simulizi 5 ndani ya hii moja. Baada ya ukimya ambao pia mimi mwenyewe haukuwa dhamira yangu kuwa kimya muda ule wote, niliamua kuutumia kwa faida. Kwa faida, kwa maana ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilinifundisha mimi. Mimi ni nani, kipi naweza, kipi siwezi, nikianguka siku itakuwaje, ama nikifanikiwa zaidi itakuwaje. Nilijiassess katika namna nyingi kama mwanadamu, na ilikuwa ni kitu kizuri. Na nilipopata sasa kuona ndo wakati sahihi kurudi, wakati nataka kurelease, niliona nina deni kubwa kwa watu. Nikaona sasa hapa kwa vile EP maana yake ni extended play, kwa hiyo wape watu basi kitu ambacho wanaweza wakanani. EP sio maana yake iwe ni mziki tu, si umeelewa? Sasa nikasema tutoe simulizi hizi na ziwe nyingi, sio moja. Kwa hiyo nikaeka ziko 5, alafu nikaeka zenye urefu kuliko vile ambavyo kawaida. Kuna watu wananiambiaga, nimesikiza Storybook lakini wakati inaisha pale nimebaki na maswali fulani. Sometimes nakuwa na tension ya kwamba kwenye TV natakiwa niandae kipindi kinachokuwa na dakika 30. Kwa hiyo inawezekana nina vitu vya ziada vingine vingi lakini siviweki. Kwenye hii nimetengeneza documentary ya Michael Jackson ina dakika 59, nilisai. Nimetengeneza documentary ya Mike Tyson ina zaidi ya dakika 45. Documentary ya Lil Wayne ni zaidi ya dakika 30. Kwa hiyo hizi zote ukija ukichanganya, nimeamua kuwapa watu kile ambacho walikuwa wanatamani, historia ambayo ina urefu zaidi. I believe kama zitatajwa documentary bora zaidi kuwahi kutengenezwa kwa ajili ya Michael Jackson, hii ya kwangu mimi inawezekana ikawepo mojawapo ndani yake, kwa sababu nimeangalia watu wote ambao washawahi kuandaa historia ya Michael Jackson na kukusanya taarifa zao wote, alafu kujaribu kuziweka kwa pamoja. Interview zote za Michael Jackson nimezisikiliza, performances zake zote nimetazama, na vitu vingine vingi waliofanyiwa interview kumhusu Michael Jackson pia nimewasikiliza, and then ndo nikakusanya kuandika hiyo, na sijaona mtu mwingine ambaye amefanya kitu kinachofanania na hivyo. So I believe inakuwa ni story ambayo imekamilika kwa ukubwa sana. Yeah.
Tarehe 21 tunafanya nini?
Tarehe 21 sasa ndo naanza kurelease. Lakini kutakuwa na utofauti. Kikawaida wasanii wanapotoa EP zao wanatoa nyimbo kwa pamoja. Kama unazikuta saa 4 asubuhi YouTube, utazikuta zote nyimbo labda 5, 6, 7. Ila kwangu mimi, kwa sababu mi nafanya kazi Wasafi TV ama Wasafi Media, kwa sheria zinazoniongoza mimi kikazi, inabidi kipindi kianze kupremiere, kianze kuruka kwenye TV kwanza, kwenye radio kwanza, kisha ndio kiende YouTube. Kwa hivyo tarehe 21 ndo tunaanza kurelease simulizi ya kwanza ya The Storybook ambayo itakuwa ni ya Mike Tyson tarehe 21 Jumatatu. Kisha Jumanne inafuata simulizi ya pili, Jumatano ya tatu, Jumanne ya tano, ya nne, Alhamisi itakuwa simulizi ya nne, alafu Ijumaa itakuwa simulizi ya tano ambayo ndio itamaliza ya Michael Jackson. Kwa hiyo zitaenda katika mfululizo huo. Kwa hiyo tarehe 21 ndio ambapo tunaanza kurelease hizi. Yeah.
Kwa wa YouTube waweke bando vizuri, wa TV walipie na vingamuzi kabisa.
Yeah, definitely. Na watu tukutane tuitazame. Unapokuwa umetazama kwenye TV pale unakuwa ni miongoni mwa wale wa kwanza kabisa kuitazama. Yeah, lakini YouTube pia kule, kwa sababu mimi napenda kitu kimoja, watu wananiambia, ile simulizi umeitazama zaidi ya mara moja.
Which is very good. Inaonyesha umefanya kitu ambacho mtu hata alipokitazama mara moja hajakinai, anataka kutazama tena. Kwa YouTube kule kama kawaida yetu tutaendelea kutazama kwa kurudia rudia kadri tunavyopenda.
Nje ya kuwa operation manager hapa Wasafi Media, Jamal amekuwa akionekana na Diamond bega kwa bega hususan kwenye matukio yake mengi makubwa yanayohusu biashara na muziki pia. Jamali ni personal assistant wa Diamond.
Hapana, sio personal assistant wa Diamond, lakini mi kwenye kufanya kazi ni mtu ambaye na spirit ya nini wasema ya upambanaji. Wa vijana tumezoea kusema hustler. Sasa unapokuwa hustler ama mpambanaji, mtafuta maisha, hunaga mipaka ya kwamba hiki nafanya hiki sifanyi. Ukiona unajilimit kwenye mikataba yako tu kwamba bana, mimi jukumu langu jamani ni operations manager wa Wasafi Media, kwa naishia hapo, hautafanya vitu vingine. Hata Diamond yeye ukimwona tumeenda kwenye ma event mara nyingi, yeye anakuja pale, yeye ni CEO, yeye ni managing director MD wa Wasafi Media. Hakutakiwa kuja pale kuanza kusema stage hii iwekwe hivi, deco ikae hivi, hapo toeni hivi, hii bana weka huku. Hayo ni majukumu ambayo alitakiwa kusimamia watu wengine, lakini kinachomleta pale ni ile spirit yake pia ya upambanaji na perfectionist. Yeye ni mtu anataka kufanya kitu chake kitoke kwa ufasaha 100% bila dosari yoyote. Sasa hiyo nadhani tumekuwa na tabia zinazofanana. Mimi mwenyewe pia nikiona tuna event tunafanya, labda kama ilivyokuwa Mahaba Ndindindi, nataka nione kila kitu kimekaa kwenye mstari, kimenyooka na nini. So hata ambacho sio jukumu langu najikuta kwa hiyo na yeye hivyo hivyo, hata ambacho sio jukumu lake anajikuta amefika kusimamia kuhakikisha. So tunakutana katika, kwa hiyo mwanzo ilikuwa inatokea hivyo hivyo mpaka baadaye tukazoea. Sasa tumeona ni kama mtindo wa maisha wa kawaida. Ikitokea tunaandaa kitu, mimi nitamkumbusha kwamba boss, twende tukatazame hiki hivi, na kama muda wake unaruhusu, na tunaenda tunafika tunatazama.
Lakini uingiliani na jambo lolote linalohusiana na muziki na biashara zingine, upo pale katika tu kuhakikisha mambo yanaenda.
Yeah, kwenye mziki wake hapana, isipokuwa tu kama mtu ambaye nakuwa naye karibu, mara nyingi lazima kuna ile, hii ndio nyimbo mpya nitakayoenda kuitoa, hii unaionaje, hii unaisikia, hii una video nataka kufanya concept ya hivi, hizo sometimes zinatokea kama ambavyo kwa watu wengine, watu wake wa karibu zinatokea. Lazima ana ushauri, anapokea ushauri kutoka kwa watu wengi sana. Kwa na mimi ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasikiliza kitu au kuonyeshwa kitu ili nitoe input yangu, unaonaje? Kama ambavyo mimi pia siwezi kurelease kitu bila kumuonyesha yeye. Nilivyotaka kufanya hii EP, sikuwa natakiwa kumuonyesha yeye ku preview aseme iende ama vipi. Because vitu kwenye TV ndo mimi na preview of it, so ningeweza kusema tu twenzetu, lakini mimi nikamuonyesha, nikamwambia unaonaje hii artwork na wale manyoka nyoka na nini, mnasemaje tuondoke? And I'm glad akapenda, akaona ni kitu ambacho kina mantiki kwenye ulimwengu wa ubunifu, and then tukaenda nayo.